Thank you very much. Viongozi wetu wa kanisa, maaskofu wetu pamoja na wachungaji, ndugu viongozi wote wenzangu, marafiki na watu wa Baringo, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Baringo chamgei. Oamune. Bwana Yesu asifiwe. Bas, mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu sana kwa kutupatia nafasi tuweze kufika hapa Baringo kwa siku ya leo. Asanteni sana kwa kupanga pamoja na viongozi wa hapa tuweze leo kuja hapa tuwe na ibada ya shukurani ili tumshukuru Mungu kwa mambo mengi ametufanyia na hasa kwa uchaguzi ambao umepita. Watu wa Baringo, kwa niaba yangu na viongozi hawa wote waliochaguliwa, magavana, maseneta, MCAs, wabunge na wale wengine wote, mimi nasimama mbele yenu kusema asante sana kwa kutushikilia. Maaskofu wetu, asanteni sana kwa kutuombea na kuombea nchi yetu. Watu wa Baringo, nyinyi ni watu wangwana, ninyi ni watu wa imani, na mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu hakuna vile tunaweza kuwalipa kwa ile uzuri na ile imani mmetuonyesha. Tunawaambia asante sana, na mimi nawaahidi tutawafanyia kazi kwa bidii. Nataka pia niwashukuru ndugu zetu wa Baringo, nikiwashukuru Wakenya wale wengine wote kwa sababu uchaguzi uliopita, mbali na viongozi kuchaguliwa, tulikuwa na mambo mawili ya muhimu. Hiyo uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa ni uchaguzi wa aina ya pekee kwa sababu ni uchaguzi ambao ulitusaidia kumaliza ukabila katika taifa letu za Kenya. Katika hii uchaguzi Wakenya wameamua kwa kauli moja, na Wakenya wote waliopiga kura pande zote waliamua ya kwamba siasa ya ukabila katika taifa letu la Kenya tutamaliza na hii uchaguzi, na mimi nawashukuru Wakenya wote kwa kukubali tumalize siasa za ukabila katika taifa letu la Kenya. Nataka pia niwashukuru ndugu zetu wa Baringo na Wakenya wengine wote waliopiga kura pande zote kwa kuamua vile vile ya kwamba kuanzia sasa kwenda mbele tutakuwa tunafanya uchaguzi wa amani. Tutapiga kura, baada ya kura kila mtu arudi biashara yake, aende kazini, tuongojee matokeo na tuende mbele kama taifa. So to the great people of our nation, from all political formations, our gratitude, my personal gratitude, that we decided as a nation that henceforth we are going to prosecute our politics not on the basis of ethnicity, but on the basis of issues and matters that are relevant to the people of Kenya. And also that going forward as a nation, we have laid a firm foundation that our politics will be peaceful, will be respectful, and we can vote, and the next day we go back to work and we go back to our businesses, wait for our election results in a peaceful, respectful, decent, and a manner that respects the right of everybody to vote the way they want.
Mimi nataka vile vile niwashukuru ninyi nyote kwa sababu tumekubaliana ya kwamba tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Tumemaliza mambo ya kuchaguana. Sasa kazi ambayo imebaki ni sote tuungane, tushirikiane ili tuweze kutimiza yale malengo ya wananchi wote wa taifa letu la Kenya, tuweze kukuza uchumi wetu, tuweze kuhakikisha ya kwamba tunapanga mambo yetu ya maendeleo, mambo ya ajira ya vijana, mambo ya kuweka amani, mambo ya kupanga mambo ya chakula, tuwe na taifa ambayo sisi wote tunaweza kujivunia kuwa Wakenya. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Baringo vile ninafanya katika sehemu zote zingine za Kenya ya kwamba sasa tumeanza ile mikakati ya kupeleka taifa letu mbele, na mimi nawaomba ninyi nyote, tafadhali tushirikiane. Wale mlio wakulima, njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya ni kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha. Tunajua wakulima walikuwa na changamoto hapo nyuma ya mambo ya pembejeo, mbegu, mbolea. Mimi nawahakikishia serikali ya Kenya tumeshajipanga tayari, tuwape mbegu kwa bei nafuu, tuwapatie mbolea kwa bei nafuu, ili mtusaidie kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tayari tumesema ya kwamba mwaka huu tunatoa mifugo karibu milioni 6 ya kusaidia wakulima wetu ili kuzalisha chakula, na tutatumia pesa ya serikali kusaidia katika harakati hiyo ya kuzalisha chakula. Jambo la pili, mumetueleza vile vile kupitia kwa ile chata tulikubaliana na nyinyi ya kwamba mnataka dams ya maji ili tuweze kuwa na maji ya matumizi nyumbani, maji ya mifugo na vile vile maji ya irrigation tuweze kuzalisha chakula. Mimi nataka niwahakikishie tayari tumepanga dams 100 ya kwanza ziko katika mpango ya kufanyiwa ukarabati, ndio tutafute contractors, tunapanga vile tutazijenga kupitia mpango wa private public partnership ili tuhakikisha kwamba tunaweza kujenga dams ya kutosha. Tukingoja pesa ya budget peke yake ya serikali ya Kenya haitatosha. So we are going to work with the private sector to ensure that we build the first 100 dams, na katika hiyo mpango tuko na dams karibu 1,000 ambazo tutajenga polepole mpaka tuhakikishe kila sehemu ya Kenya iko na maji na kila Mkenya anaweza kufikiwa na maji. That is our plan. Na mimi ninajua hapa Baringo tulishakubaliana, tuko na damu ya Radat hapa juu, tuko na damu ya Amaya pande hiyo ingine, tuko na damu ya Berekei ng'ambo hii, tuko na damu zile zingine zote, tuko hata na ile damu iliwekwa siasa mingi ya hapa Kimwarer na Arror. Hizo damu zote tutajenga na tutakuwa na maji ambayo itasaidia watu wa Baringo waweze kuwa na maji ya nyumbani, maji ya mifugo na vile vile maji ya irrigation. Tuko na sehemu kubwa sana hapa chini, mahali ya Kerio Valley, mahali ambapo tunaweza kuzalisha chakula kingi, lakini hiyo mahali kwa sababu hakuna maji, kwa sababu hatujajenga damu, inatuletea hasara. Hiyo maji yote mpaka damu ile ya Lowat kule Turkana na damu ya kule West Pokot, hizo damu zote tutahakikisha kwamba tunajenga na iko katika mipango yetu vile tulikubaliana na nyinyi. Vile vile ningependa kusema ya kwamba lazima tupange mambo ya ajira ya vijana wetu vile tulikubaliana na nyinyi. Nataka nimuulize gavana wetu Bwana Cheboi yuko hapa. Katika mpango yetu ya housing, Bwana Gavana, anza kupanga mahali tutajenga hapa Baringo, kama ni hapa Kabarnet, Marigat, kule Ravine, kule Mogotio. Awamu yetu ya kwanza Kati ya nyumba 5,000 na nyumba 10,000 tunataka kujenga hapa Baringo, na tuko na watu wako tayari kujenga hizo nyumba, na tuko na pesa tayari ambayo tutatumia. Tumeongea na pension schemes, watatusaidia na offtake plan, na wabunge wetu tunakuja huko bunge hivi karibuni kwa mambo ya housing fund, ili mtupatie uwezo kama serikali ya kusimamia, kwa sababu ile nyumba 10,000 ambayo tutajenga hapa Baringo itatupatia nafasi ya ajira karibu 20,000 ama 30,000, vijana wa hapa Baringo waweze kupata ajira, tuweze kusukuma taifa letu mbele na kufaidi wananchi wa hapa Baringo County. Na tutafanya hivyo katika kila county ya taifa letu la Kenya. Vile vile tumekubaliana na mulisikia juzi tulipitisha katika baraza la mawaziri mambo ya cotton. Tunajua hii sehemu yenu ni sehemu ya pamba, sehemu hii yote mpaka Uasin Gishu, sehemu zingine kule Western Kenya, sehemu zingine Nyanza, Eastern Province. Tumesema ya kwamba tukienda mbele tunataka kuweka ama zao la pamba nguvu mpya, tuwe na mbegu mpya ambayo inaitwa BT cotton, na tutawasaidia na pembejeo, mbegu, tutawapatia mbolea, kwa sababu mwezi ujao, next month, tuko na soko kubwa ya Marekani. Wametupatia nafasi ya kuuza cotton products kule Marekani, na tunauza only 3%. Hatujafikisha mahali ambapo tulikubaliana na wao. Mimi enda next month enda kuongeza nafasi ya hiyo soko kupatikana, lakini soko hiyo ikiwa inapatikana, lazima pia tuwapange na wakulima hapa, ili hiyo cotton value chain, kuanzia wale wakulima wanapanda pamba, zile ginneries ambazo tutakuwa nazo, zile kampuni kama Rivatex na zingine ambazo zitatusaidia na kutengeneza clothing material, mpaka zile kampuni za EPZ ambazo zitatengeneza nguo ya kuuza kule Marekani, kwa sababu mbali na kufaidi wakulima, tunataka pia hiyo cotton value chain ifaidi wananchi na vijana waweze kupata ajira ili tuweze kupeleka taifa letu mbele. Kwa hivyo watu wa Baringo, vile nawaambia wale wengine wote waanze kujipanga na kilimo ya pamba. Vile vile Baringo hapa ni mahali ya mifugo, muko na nafasi kubwa ya mifugo. Hata gavana ameniambia ya kwamba anataka Disemba tukuje tununue mbuzi hapa, si ndio? So hiyo mambo ya mifugo tumesema tunaanzisha industry kubwa ya leather industry hapa Nakuru. Tutakuwa na abattoir hapa kwenu, lakini tunataka kukusanya leather katika taifa letu la Kenya. Tuko na soko kubwa ya mambo ya leather. Mifugo yetu tunatupa ngozi kila sehemu, ngozi ya mbuzi, ya kondoo, ya ng'ombe inapotea, inakuliwa na umbwa, mara inatupwa sijui wapi. Sasa tumesema ya kwamba hiyo leather value chain tutaweka mpango mpya, na tayari tumetafuta ardhi katika industrial city yenye iko hapa Nakuru pale Naivasha ya kukusanya hiyo mpango yote, tuwe na nafasi ya ajira, wakulima wafaidike, wafugaji wafaidike, na vile vile tutengeneze soko ya kitaifa na kimataifa ya leather products kutumia ng'ombe zetu, kwa sababu Kenya ni nchi namba 3 katika bara la Afrika yenye iko na wingi ya ng'ombe na mbuzi na kondoo, and we must take advantage. Tumekubaliana jameni? Hiyo ndio tulikubaliana na nyinyi na ndio tunataka kupanga pamoja na nyinyi. Juzi nilikuwa pale Egypt na tumekubaliana, mliona tuliweka mkataba na wale investors ambao watatusaidia mambo ya geothermal. Hapa Baringo muko na geothermal nyingi sana. Tunataka kutengeneza another 10,000 megawatts Of energy using our geothermal power. And we want to use that geothermal power to export energy out of Kenya. Na tayari nchi wako tayari kule Ujerumani wako tayari kununua our hydrogen power which we are going to make from geothermal. Na tayari we have signed the MOU with the investors so that we can get our geothermal resources from Nakuru, from Baringo and all the other areas so that we can grow our economy. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize sisi wote sasa tujipange na nafasi za kufanya kazi ili kila mmoja wetu achangie katika kupeleka taifa letu mbele. Na wauliza viongozi wote tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Vile mumeuliza mambo ya chakula, mumesikia Deputy President amejibu, yeye ndiye anasimamia chakula itafika sehemu hii. Vile watu wa Elgeyo Marakwet wamesema huku chini iko shida, hapa Baringo iko shida. We are going to make sure that as we increase our food supply, we will cover as many areas as is possible mahali penye iko na matatizo. Vile vile mambo ya amani, tumekubaliana ya kwamba Kenya hii ni yetu sisi zote. Mimi nataka niwaambie watu wa Baringo vile ninawaambia watu wa Samburu, Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, tutahakikisha ya kwamba sehemu hii tunakuwa na amani. Tunataka watoto wetu wote wasome. Tunataka kina mama waendelee na kazi zao. Hatutaki watu ambao wanaletewa wanakuwa widows, wengine wanakuwa mayatima, watoto wanakosa kwenda shule. Tukiongea saa hizi kuna mashule karibu 20 ambazo zilifungwa kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Mimi nataka niwahakikishie, whatever it takes, we must make sure that we bring peace in the North Rift. Wananchi wengi wa hapa North Rift ni watu ambao ni watu wa amani. Wananchi wengi hata pale Tiaty ni watu ambao wanataka amani, lakini tuko na watu wachache, watu wa jeuri, watu ambao ni wako na kiburi mingi, watu ambao ni wakora. Mimi nataka niwahakikishie hawa watu wachache hatuwezi kuwakubalia waharibu amani ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nilishawaambia kazi hiyo ya kukoroga amani, kupiganisha wananchi, bunduki left, right and center, hiyo kazi tutaikomesha. Wawache hiyo kazi kwa hiari, na kama hawatawacha kwa hiari, watawacha kwa lazima. There are no two ways about it. Na mimi nataka nimshukuru huyu William Kamket. Yes. Huyu muungwana ni kiongozi, kwa sababu hata na yeye anataka tuwe na amani. Kuna watu wengine huko huko wanawasukuma hawa viongozi. Oh, unajua usipotetea hii hatutakupigia kura. Oh, usipofanya hii hatutakupigia kura. Mambo ya kura tumemaliza. Sasa tupange amani ya wananchi. Na mimi nataka nikwambie Bwana Kamket, wale viongozi wale wananchi wengi wa kule Tiaty, wananchi wazuri wenye wanapenda amani, hawa watu tunawapenda na tutafanya kazi na wao. Wale wachache wanasumbua nyinyi na kusumbua sisi, hawa wachia mimi. Hawa lazima tuwanyoroshe ndio wawache kulete fujo. Si namna hiyo jameni? But the majority, 99% of the people in Tiaty and the whole of this region are good Kenyans. Wanataka watoto wao wasome, wanataka waende shule, lakini kuna watu wenye kiburi na wachache wenye wako na hiyo tabia ya kulete fujo. Hawa ni lazima tuwakomeshe. Na it is vile nilisema, it is not if, it is when they will stop.
They must. Kwa sababu hakuna, there are no two ways about it. Tunaelewana? Kwa sababu mimi sijasikia kiongozi mmoja anasimama kwa jukwaa na kusema mimi na support watu wapigane. There is nowhere. So hawa watu wanapigana kwa niaba ya nani? Tunakubaliana jameni? So hiyo mashule yote, mimi ni mwenyewe nimeenda kwa hiyo mashule, lazima tuzifungue. Na kila mtu arudi mahali watoto wake wako, mahali shule yake iko, na sisi wote twende mbele kama Wakenya. Tumekubaliana watu wa Baringo? Tafadhali mimi nawaomba, kwa sababu hiyo kazi ni lazima tufanye, kwa sababu ndio njia ya pekee ya kupeleka Baringo mbele wakati tunapeleka Kenya mbele. We must move together as one people. Na mimi nawauliza watu wa Baringo pia, mtafute ushirikiano na urafiki na umoja. Tutafute hiyo ushirikiano hata wakati tunatafuta kuhakikisha kwamba kila mtu ako na amani na watoto wetu wote wanasoma. Mwisho kabisa, mimi nataka niwashukuru sana ndugu zangu wa hapa Baringo. Najua juzi tumetatua maneno ya Kirdam, sasa imetusumbua sana, lakini finally I think we have the solution, na tutajenga hiyo dam na tutahakikisha hii dunia yenu itakuwa sawa wakati tunapanga damu zingine. Huyu Kipchumba Murkomen, sasa waziri wetu atapanga mambo yenu ya barabara. Kuna barabara zimekwama kwama, na sio hapa peke yake, imekwama Kenya mzima. So there is a program is working on ili tuweze kukwamua hizo barabara zote, ili tuweze kujenga hizo barabara. Tuko na deni ya mabarabara ya bilioni 900, lakini tutaipangia mpaka tufanye vizuri, kwa sababu tunataka Kenya iweze kwenda mbele. Askofu na jeshi yako ya maaskofu, tunasema asante sana kwa kutuombea, kwa kuombea taifa letu la Kenya, kwa kuombea amani katika taifa letu la Kenya. Na vile umeuliza ya kwamba nyinyi pia kama viongozi wetu wa dini mnataka mjumuishwe katika mambo ya kuendesha taifa letu la Kenya, mbali na maombi, mimi nimekubali, tutafanya hiyo kazi pamoja na nyinyi. Pengine tu nisahihishe kidogo pale askofu amesema mahali hakuna vetting kubwa ndio maaskofu waende hapo. Pengine askofu, unajua pengine nyinyi hata kwanza ndio mna qualify kwenda mahali hakuna mahali iko vetting kubwa, kwa sababu nyinyi ndio hamuna dosari, so vetting is not a problem. Hamuna shida na vetting. Kuna watu wengine wako na shida na vetting, wakiuliza maswali mengine hawezi jibu, lakini nyinyi mnaweza kujibu maswali yote. Tunashukuru vile vile kwa kuhamasisha hao wananchi wetu, na mimi nataka nikuhakikishie ya kwamba mambo ya pombe haramu tutakabiliana nayo. Hawa watu ndio wako na fake stamps nyingi, hawalipi ushuru, hawalipi chochote, na wanaumiza watu wetu na pombe mbaya. So I agree with you, and already we have taken the necessary steps to deal with matters of illegal brews and uncertified products that are damaging the lives of our young people and the people of Kenya. Nakubaliana na wewe vile vile mambo ya kupigana na ufisadi, na ndio sababu nilichukua hatua yangu ya kwanza kusema we must not interfere with the judiciary and we must give the judiciary the space ya kukabiliana na jukumu yao ya kuhakikisha kwamba wanaamua vizuri, hasa katika vita ya ufisadi. Na ndio sababu vile vile nimesema institution ya police wawe na pesa zao, waweze kupigana na ufisadi bila ya kuulizwa maswali ama kuuliza ruhusa kwa mtu yeyote. DCI sasa wako na pesa zao, Wanaweza kufanya investigation without any intimidation from anybody and without asking for any permission from anybody and without looking for money from anybody. They have the resources to make sure that we fight corruption, and that is why as a government we believe in building the institutions that will help us fight corruption and that will help us make this country a country governed on the basis of the rule of law. Hapo ndio tuko. Asante sana pia askofu kwa kunisaidia hawa mahasla wanangoja Hustlers Fund, wajue ya kwamba hiyo Hustler Fund sio ya kununua nyama ya kukula, ni ya kufanya biashara. Si tumekubaliana hapo? Ungesaidia mimi tena Bishop kuambia wakipata hii Hustler Fund wafanye biashara, walipe ushuru, na pia nikusaidie pia wakuje kanisani watoe sadaka. Si ndio? Na askofu amesema na waongeze fungu la 10. So sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kuonana na nyinyi. Pongezi kwa mambo yale mengine yote. County Assembly ya Baringo, nyinyi ni mashujaa wetu na tutapata nafasi ya kuongea. Mauna Rais, amwae alen kongoi mising biikab Baringo, amakwa kit age tugul nemie, akoset, akobor, akosom saet nekosom kowolwo Kamuktaindet. Mungu awabariki sana. Thank you very much and God bless you.